Kwetu sisi sio changamoto yoyote, kwa sababu tupo kamili, tupo vizuri sana. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona kwamba kuna promotions nyingine ambazo zimeweza kuandaa matamasha kama haya. Ni jambo jema kwa sababu Mafia Boxing Promotion tumekuwa na utaratibu wa kutoa nafasi kwa mabondia ambao wako nje ya Mafia Boxing. Kwa hiyo hatuwezi kuwachukua mabondia wote wa nchi hii, ni wengi sana. Kwa hiyo ukipata mtu mwingine ambaye katokea akaweza kuandaa tamasha la ngumi na akaweza kuwapa nafasi vijana wakapata platform kama hizi, ni jambo jema sana. Inapunguza ule ukakasi ama ule msururu wa vijana kuwepo streets bila kazi yoyote. Sasa vijana wana talent kubwa sana, lakini hawapati nafasi kama hizi. Kwa hiyo kuwa na promotion tofauti tofauti za ngumi, wakaweza kuandaa ngumi na vijana wakapata nafasi, kwetu sisi ni jambo zuri, kwa sababu pia limejaribu kupunguza ule mzigo wa mabondia ambao pengine tulipaswa kuwa na bout 15 20 kwa siku moja, lakini umeona kutoka bout 14 mpaka bout 10 hivi sasa. Wengine wataenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sio changamoto kwetu sisi. Kwa upande wetu kimaandalizi tuko vizuri sana, lakini pia tunawashukuru hao wengine ambao wameandaa vile vile, ni jambo jema ili wengine nao waweze kupata nafasi. Mafia Boxing Promotion hatuwezi kuwapa nafasi mabondia wote, ni wengi mno. Kwa hiyo kuwa na mtu mwingine akaandaa matamasha kama haya, vijana wakapata nafasi, kwetu sisi ni jambo zuri zuri, kwa sababu ilikuwa matarajio ya vijana wengi baada ya kutokea sintofahamu katikati, walikuwa wakiangalia sana Mafia Boxing Promotion, vipi nitapata nafasi pale ya kucheza. Kwa hiyo kuwa mtu mwingine kutoka na kuandaa vitu kama hivi, vijana akapata nafasi, ni jambo jema kwetu sisi, kwa sababu inapunguza ule utitiri wa vijana hawa kuweza kushiriki katika matamasha kama haya.
Lakini kwa upande wetu kama makocha niseme kwamba maandalizi tumeshakamilisha 100%. Kila kitu ambacho kilitakiwa bondia afanyiwe, alitakiwa apewe kwa ajili ya mechi ya tarehe 26 pale viwanja vya Posta, basi mabondia wote wamefanyiwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo. Kitu pekee ambacho nataka niwaambie Watanzania kwamba tunakwenda kugombania mikanda takribani 8, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya kama walimu, hatuhitaji kuona hata mkanda mmoja ukiondoka ndani ya ardhi ya Tanzania.
Wow, nice.
Na kwa maandalizi ambayo tumewapa mabondia wetu, napenda niwahakikishie Watanzania kwamba hii mechi si ya kukosa, kwa sababu burudani yake ni babu kubwa na viwango ambavyo mabondia wamekuwa navyo na ubora ambao wanao kwa kipindi hiki kuelekea tarehe 26 pale viwanja vya Posta, niwahakikishie mikanda yote 8 na kwenda kubaki ndani ya ardhi ya Tanzania. Watanzania, nataka niwaambie, ngumi ni mchezo mzuri sana, sio mchezo wa hatari kama wanavyoambiwa. Ngumi utakuwa mchezo wa hatari kama hujapata mafunzo ya kutosha. Lakini kwa kuwa mabondia wa Mafia Boxing Promotion wamepata mafunzo ya kutosha na maelekezo ya kutosha kwamba kwao mchezo wa ngumi sio hatari, hatari inakwenda kuwa kwa wapinzani wao wanaotoka nje ya nchi. Ninaamini kabisa na nina imani ya kutosha maandalizi ambayo wamepewa vijana wetu, wapinzani wao hawana maandalizi hayo. Kwa maana hiyo, siku hiyo watakwenda kulamba sakafu ndani ya ardhi ya Tanzania.
Makofi.
Tutarajie kikubwa sana na tutarajie mapinduzi makubwa sana na tutarajie furaha kubwa sana, kwa sababu nchi inakwenda kuheshimishwa kupitia vijana hawa ambao wametoka kuongea hapa sasa hivi. Mikanda yote inabaki, na tunataka tumhakikishie Mama Samia Hassan Suluhu, mama yetu kipenzi chetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nimwambie jambo moja mama, popote pale alipo, neno lake pale limewekwa knockout ya mama. Lile neno knockout ya mama, sisi tunataka twende tukampe heshima yake Rais Samia, na hakuna namna nyingine ya kumpa heshima yake Mheshimiwa Rais ni zaidi ya kuona wale wote waliokuja kukanyaga ndani ya ardhi yake ya Tanzania wakiwa wanagaragara na mikanda inabaki, na mama tutampelekea mikanda ili aweze kuwa nayo. Kwa hiyo Watanzania, karibuni sana tarehe 26 viwanja vya Posta, burudani ya kutosha, mabondia wako vizuri na wana hamu ya kupambana na wako tayari kupambana na wako tayari kuliheshimisha taifa.
Asante.
Siku hiyo ni yapata chimbika. Asanteni sana.
Asante, asante.
Watanzania, Tegemeeni kwamba mikanda yote itabaki. Sisi ni wapishi, mpishi aongei sana. Tushamaliza kila kitu, tunangoja kutangazwa tu inshallah.